Ndugu wafamasia, vile vile nimeelezwa kuwa kutokana na ukongwe wa Chama cha Wafamasia Tanzania, huu ni mkutano wa 54. Hata mie pia nimeshangaa. Nimeshangaa kwa ukongwe huo, kwa sababu unakaribia miaka ya uhuru wa nchi. Kumbe mmeanza zamani. Hongera sana. Na kama huu ndio mkutano wa 54, sina mashaka kwenye mijadala yenu. Hatuwezi kuwaondoa, hatuwezi kuwatenganisha na mafanikio ya sekta ya afya hapa nchini. Hongera sana. Na hivyo basi, nitoe wito kwa wadau wote kutumia vyema fursa hii kutoa hoja zenu za msingi katika kuleta mageuzi ya utoaji wa huduma za dawa hapa nchini, na kwamba mkipata nafasi hiyo mtoe chachu ya maboresho ya kushughulikia changamoto ya utoaji wa huduma za dawa hapa nchini, nikiamini kuwa chama chenu kinayo mahusiano na vyama vingine nje ya nchi. Mmejifunza mengi kutoka kwa wenzetu, mmeona pia hata sera zao za sekta afya na mmelinganisha na sera sekta afya na sekta hii ya dawa ndani ya sekta ya afya. Na kwa hiyo basi mapendekezo mtakayotoa kwa ukongwe huu najua yatakuwa na dhamira njema kwa nchi yetu. Ndugu wafamasia, nataka niwaambie kuwa mkutano huu sio mdogo kwa umuhimu wenu, na unafuatiliwa na viongozi wote wa juu nchini na wa Tanzania. Na mkutano huu pia uko live na televisheni ya taifa ambayo pia Mheshimiwa Rais huwa anaifuatilia kwa ukaribu. Nikiwa kwenye chumba hapo nilichelewa kidogo, baadhi ya viongozi walipoingia hapa ndani, nilikuwa napokea simu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amenituma kuleta salamu za heri na baraka kwenu zinazowatia moyo, na anasema kwanza niwasalimie, mpokee salamu zenu kwanza, lakini pili, anawatakia kila la heri kwenye mkutano huu uweze kupata mafanikio makubwa, na tatu, ana matarajio kwamba atapokea mapendekezo mazuri, hata kama yatagusa sheria iweze kubadilishwa au kwa namna nyingine inaweza maboresho.